Sisi kama viongozi, Mwenyezi Mungu ametupatia nafasi ya kuongoza watu. We are not the best. I can assure you. Kuna watu ambao wamekaa hapa wakipewa nafasi ya governor ya 100 times better than me. Is God's favor. Wakati uko kwa hii space unaitumia namna gani? Tumekuwa na mambo ya finance bill, watu wanapiga kelele. Ukikosoa finance bill, wale ambao labda wako na akili finyu wanafikiri kwamba ukikosoa finance bill tunapiga president. Hapana. Tunasema finance bill ni mbaya, ni mbaya kwa sababu tunaona vile wananchi hapa chini wanahangaika. Badala ya kusema kwamba lazima ufanye hii, lazima ufanye hata kule nyumbani, hata nyinyi wamama wazee mko hapa, unataka kuwa na nyumba kubwa na ghorofa, unataka kuwa na gari, unataka kununua ng'ombe ya gredi, unataka kufanya kile watoto wako waende wasomee kule UK. Swali ni je, uko na pesa? Kama huna pesa utafanyaje? Utaenda kukopa? Ama ile ng'ombe yako ambayo inatoa maziwa lita 5 utakamua usiku na mchana mpaka ifike 10? Sasa saa hizi juzi vijana mimi naona wabunge kwa wanasema yes, yes. Mtu anasema yes kwa finance bill ambayo anaongeza ushuru na anacheka. He's laughing. Anacheka. Kama unatoka huko mashinani wewe unajua. Sisi kama viongozi tunaambia wengine, tukitoka hapa labda utaenda hapa Siru, watakuja wana gavana, what will you have? Watakuletea menu. Unaangalia, we have got very good bacon here, unaangalia mutton ya mbuzi, ya kondoo, ya kuku, utakula gani? Na utakula na nini? Unasema mimi nakula white meat. Hiyo ni kuku basi. Nakupatia na chapati hapo. Kiongozi. Wewe kama ni kiongozi mjinga, unafikiri watu wote ambao uko kwa hii matanga pia wako mahali wanakula chapati na kuku. Lakini kuna watu watatoka hapa akienda nyumbani, mama mwenyewe anaomba Mungu ampatie unga tu, unga apike ugali, ili atengeneze maji na chumvi, watoto wakule sasa. That is the reality. Today, hapa hapa vile tunaongea hapa, kuna watu ambao wameuza shamba yote ili mtoto aende akasome. Maana tuliambiwa na wazungu kwamba kuna kitu inaitwa kazi, huko utaenda ufanye na upewe karatasi inaitwa pesa. Fanya kazi, pewa pesa, maisha yanakuwa mzuri. Sasa sisi wote tukafanya kwa ajili ya huko tunafanya, unauza shamba, unapeleka mtoto shule na matumaini kwamba akimaliza kusoma atapata kazi. Sasa mtoto amemaliza shule, hakuna kazi, maana kampuni zote Kenya zimetoroka, zimeenda Dar es Salaam, zimeenda Tanzania, zimeenda Rwanda, kwa sababu tunataka kujenga highway kutoka Nairobi iende Mombasa. Hakuna kazi. Sasa watoto wamekaa kwa nyumba, unaangaliana na mzazi, mzazi akikuona wewe anaona ile shamba aliuza, anaangaliana hivi. Kenya, over 70% of our people are not gainfully employed. Na ukiangalia kule mbele, there's no possibility of employment ever, hakuna. Ile ni kumwaga tu madigrii, madigrii, to go and do what? Sasa hivi vijana mnaona wanapiga kelele kwa barabara huko. Askari anakuja na rungu, anamwambia kuja tupige selfie. Akimbii. Anamwambia, "Read me my rights." Because anajua nisomee kwamba mimi ni askari so and so, my passport number ni hii, nimekushika kwa hii makosa, uko na haki ya kuita wakili ama kuambia mama yako, umwambie tunaenda station fulani. Read for me. Ukimsomea hiyo makosa yake, anapanda kwa lori peke yake. Anasema, "Let's go." That's where we are. Na sisi kuna watu ambao hawaoni. Biblia inasema wako na macho na hawaoni, wako na masikio na hawasikii. Trouble is at the door, it's knocking. Kenyans are becoming hopeless. They've got no stake in this country. Hakuna mtu akipoteza hope, he has nothing. Anasema heri nikufe. Nikipigana, maana nisipopigana nitakufa tu.